Naam, mtazamaji popote pale ulipo, ni kukaribishe kwenye kipindi chetu kuhusiana na shirika la reli ambalo linaangazia zaidi usafirishaji, usafiri wa abiria kwa treni za mijini. Na kama ambavyo unashuhudia leo, tumebahatika kuishuhudia treni ya Ubungo ambayo inashusha abiria kutoka maeneo ya Ubungo hadi hapa station kuu Posta Dar es Salaam. Leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo treni hizi za mijini zimeweza kuwa chachu ya kurahisisha huduma ya usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambao kwa asilimia kubwa wanatumia treni hizi ili kuweza kuepukana na foleni ambayo kwa wakati fulani imekuwa ikikithiri na kuleta kero kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikukaribisha kwenye kipindi hiki tuweze kufahamu mengi na mazuri ambayo tumekuandalia mtazamaji. Karibu. Shirika la reli nchini TRC limetangaza kuwa linatarajia kukihamisha kituo cha station Posta Dar es Salaam hadi eneo la Kamata Kariakoo ili kupisha ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa, hasa katika eneo la Posta ambalo patajengwa kituo kikubwa cha stesheni ya treni hiyo. Mabadiliko hayo yatawafanya abiria wote wa treni za mijini, yaani wale wa Ubungo na Pugu, kupanda na kushukia katika eneo hilo la Kamata na sio hadi Posta stesheni kama ilivyozoeleka. Abiria wengine ni pamoja na wale wa treni za mikoani ambao nao watalazimika kushuka na kupandia katika kituo kipya cha muda, lengo likiwa ni kupisha ujenzi huo. Mtazamaji, tumefanikiwa kuzungumza na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC, ndugu Focus Sahani, ambaye kwanza ameanza kuzungumzia kuhusu hatua hiyo.
Kwa ajili ya huu ujenzi wa reli mpya imeonekana na ni muhimu, tumeamua kuhamisha stesheni ya kwetu pale karibu na Central Police ambayo ni stesheni kuu ya Dar es Salaam kuja hapa Kamata ili kupisha ujenzi wa hii reli mpya ambao sasa hivi ujenzi wake nafikiri kama mnavyoona ndugu watangazaji na wanahabari ni kwamba kasi ya ujenzi huu inaendelea vizuri. Kwa hiyo tumeamua kuhama ile eneo ili kumpisha mkandarasi aendelee na kazi yake.
Aha, sasa hebu tupatie jiografia itakavyokuwa. Manake lazima mtakuwa mmeplani kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hii itawahusu abiria wa treni za mjini pekee ama hata abiria wa treni za bara, kwa maana ya kutoka Mwanza, mtu akitoka Kigoma akifika tu anashukia hapa Kamata au atakwenda Posta, ama kuna ni abiria wa namna gani hao?
Hii kuhama ni kwa ajili ya abiria wote, yani kwa maana ya kwamba reli yetu, treni yetu ya masafa marefu inayoenda bara, wasafiri na wenyewe watahamia hapa maeneo ya Kamata. Pia hata hizi treni zetu zinazosevu hapa katika mji wa Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba treni ya Ubungo na treni ile inayoelekea maeneo ya Pugu na Gongo la Mboto watahamia hapa. Kwa hiyo watu wote watapandia hapa treni zetu hizo, kwa maana ya kwamba huduma zote zitahamia hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuna masho treni hapa Kamata kwa ajili ya treni za kwenda bara ambazo zipo kama ilivyopangwa Jumanne, Alhamisi na Ijumaa na Jumapili pia. Kwa hiyo sasa hata zile treni zetu za mjini zitakuwa zinaanzia hapa Kamata.
Kwa mujibu wa takwimu, zaidi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam 130,000 hulazimika kupanda treni zinazotoa huduma za usafiri katikati ya jiji hilo, huku kwa mwezi ikitajwa idadi ya zaidi ya wakazi 600,000 wakitumia usafiri huo. Idadi hii ya ongezeko la wakazi wa jiji la Dar es Salaam ni ishara kukubalika kwa huduma zinazotolewa na shirika hilo, kama inavyoelezwa na meneja wa kitengo cha treni za mjini, Injinia Ringo Mboma, ambaye kwanza naye ameanza kuzungumzia mafanikio hayo.
Okay, mafanikio ni makubwa kwa sababu tumeweza kutimiza moja kati ya malengo yetu ya kuhakikisha wana Dar es Salaam wanaoishi katika maeneo ambayo treni zetu zinapita hizi za Dar es Salaam wanawahi kufika makazini na pia kuwarudisha jioni mapema.
Na vipi kwa ujumla ukiangalia idadi ambayo mlijiwekea katika kipindi cha mwezi Januari katika mwaka huu mpaka hivi sasa, ni kiasi gani cha watu ambao mnabeba pengine kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, hata kwa mwaka pia?
Kwa kweli tunasafirisha watu wengi sana. Kwa kuanzia kwa siku tunasafirisha mpaka watu 25,000 wa maeneo tofauti wa Ubungo pamoja na Pugu. Na ukipiga hesabu hapo inakuja kwa wiki karibia 125,000 mpaka 130,000 tunaweza kusafirisha watu kwa wiki, ambao ukipiga hesabu kwa mwezi inakuja zaidi ya 600,000. Kwa hiyo tunasafirisha watu wengi sana kuwaisha makazini. Nafikiri tunachangia kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi katika masaa yale ambayo wamekadiriwa kufanya kazi.
Na vipi, kuna mpango wote wa kuongeza pengine behewa ama treni pia, kwa mfano kama Pugu kuko na treni mbili, Ubungo treni mbili?
Hayo ni malengo ya kampuni Hayo ni malengo ya shirika, ni kati ya malengo ya shirika kwamba huko mbele tunakokwenda, basi ile hii huduma itakapotapakaa katika mji mzima, network yake itakapokuwa imeenea katika jiji la Dar es Salaam, pia tunafikiria kuweka treni mbili mbili katika kila eneo.
Vipi kwa upande wa abiria wenyewe wanapokuwa wanatumia na treni hii, wanazungumzaje usafiri wanapoleta maoni kwenu?
Abiria wengi wanafurahia kwa sababu tunawasafirisha kwa bei ambayo ni reasonable, shilingi 400 kutoka Ubungo kuja mjini na kurudi pia ni 400, na kutoka Pugu kwenda mjini ni shilingi 600.
Katika hatua nyingine, mtazamaji, baadhi ya wanafunzi wamelipongeza shirika hilo kwa kutenga mabehewa kwa ajili ya wanafunzi ambao kwa kiasi fulani wamekuwa wakisumbuliwa na makonda wa daladala na kusema hakika TRC imekuwa mkombozi kwao. Elizabeth Pasco ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Gerezani ambaye hakusita kuzungumzia namna treni hiyo ilivyoweza kumsaidia kuwahi masomo yake shuleni.
Usafiri huu unanisaidia kwa sababu hautumii gharama kubwa. Sisi wanafunzi tunalipa shilingi 100 kwanza nauli. Alafu pia imetusaidia kwa sababu hakuna foleni. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuwahi shule kwa muda unaostahili. Tofauti na ukipanda magari utakuta mafoleni, unaanzia labda kwa mfano mimi nakaa Vingunguti, alafu sasa hivi barabara mbovu, kwa hiyo natumia umbali mrefu kutembea mpaka sehemu ambayo tunapanda magari kwenda shule. Kwa hiyo kituo cha treni, ili treni imenirahisishia mimi kwa sababu sio mbali na kituo ninachokaa mimi. Kwa hiyo napanda kwa urahisi na wahi kufika shule kwa urahisi.
Na kwa mfano unalinganisha vipi usafiri wa treni pamoja na kwenye daladala zamani wakati ukitumia daladala?
Ni kiufupi treni hili hapa, yani kwa mimi naona ni bora, yani ni bora liendelee kufanya kazi hivi hivi tofauti na magari. Sababu yani linarahisisha vitu vingi tofauti na magari. Kwanza muda mwingine tunakataliwa. Kwa hiyo hili linafaa sana wanafunzi, hasa yani sisi wanafunzi ni rahisi sana kulitumia.
Baadhi ya wanafunzi nao hawakuwa nyuma kuzungumzia umuhimu wa usafiri wa treni hiyo.
Da, kwa sasa wanafunzi tunashukuru kwa sababu tunapata urahisi nini. Tunashukuru.
Na vipi unafananisha vipi usafiri huu wa treni na kwenye daladala?
Daladala usumbufu, wanafunzi tunakataliwa. Lakini mwana ukiingia umeingia umekaa umetoa, sababu kuna mambo ya wanafunzi na watu wazima, unakaa unatulia. Usafiri wa treni mzuri.
Ukiachana na bei rahisi ya nauli, hata ingekuwa 200 watu tungepanda na tungejaa vile vile. Kwa hiyo yani imetusaidia sana, inatuongolea muda, shule tunafika on time. Hamna siku hizi anayechelewa shule kwa wanaopanda treni. Sidhani kama kuna mtu anachelewa shule. Treni inaondoka on time, inafika on time.
Epuka foleni, panda treni. Oyo!
Beni Mwanantala, TRC Reli TV.